Mambo vipi Tanzania? Bado niko Zanzibar na bado tunatafuta mawili matatu kutoka kwa wasanii na watu mbalimbali ambao wamehudhuria tamasha la Sauti za Busara mwaka 2019. Kwa kawaida huwa tunapenda sana kusikiliza wamefanya nini wasanii, wanaimba nini, jinsi wanavyotunga mistari na vitu vingine, lakini mara nyingi sana wanaopiga, wanao arrange muziki waga wanasahaulika. Na leo nimepata fursa ya kukutana na mpiga gitaa maarufu anaitwa Emmanuel Mopao, ambaye yeye atatueleza anapiga kwa muda gani na anafanya nini na skills nyingine nyingi kabisa. Karibu, ungana nasi. Mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Fresh kabisa. Kwanza kabisa tuambie ni kwa muda gani umekuwa ukipiga gitaa, kwa maana ya lini ulianza kujifunza mpaka ukaweza, lakini lini ulifanya kuwa kazi yako inayokuingizia kipato?
Swali gumu. Ni lini nilianza kujifunza? Ni muda mrefu. Ni nilivyokuwa mdogo mdogo, maybe form 4 nikaanza kujifunza, lakini kama kazi ni miaka 7, miaka 7 iliyopita.
Upigaji wa gitaa kwako una maana gani? Unakusaidia vipi? Unauhusianisha vipi na maisha yako binafsi?
Kwanza ni art ambayo ni ngumu sana, ambayo pili mimi nairifaa kama ni science. Yaani mtu ambaye anapiga gitaa ni genius, kwa sababu ina involve intellectual, akili sana, natumia akili sana na expression, manake mimi wa ndani ni connect na gitaa afu ni express feeling, kile ambacho mtu anajisikia moyoni u express kwenye gitaa ni kitu, ni science ngumu, ni sio kitu kirahisi. Kwangu mimi ni maisha na ni uhai vile vile. Kwangu mimi inamaanisha zaidi kuliko unavyoweza kufikiri.
And I now have another musician. He's a saxophonist. He's called Nuri, all the way from Belgium. He's been playing for Damian Soul, and he's about to give us a bit of his story. What's up, man?
Good, thank you very much.
You're welcome. Tell us how long have you been playing a saxophone, from learning from the ground and doing it as a profession?
Well, I started quite young. I was like 10 years and I had music school. So we got the choice to choose an instrument, and from there on have lessons with a teacher, and that's how I rolled into it, right? So after that, in the school I also studied, and I studied jazz with a quite wide background. So that was where it brought me, and I love playing saxophone. It's a Belgian instrument, by the way. And it's actually an instrument that fits in different perspectives. It's very diverse. So with Damian Soul, the opportunity is very nice to play with him because it opens up new doors and it gives a lot of trust in the group. The band is always like the foundation.
What does it take for someone to be a good saxophonist or generally a good instrumentalist?
Well, that is actually how you want to make it work. That's actually what I also said, that some musicians work so hard, but they have their own rhythm.
Is it your first time to attend Sauti za Busara in Tanzania, and how has it been?
Well, the most beautiful thing for me about Zanzibar is that 2 years ago, 2016, Sauti za Busara, I played with Mohamed Issa Matona. I think for me to be in Zanzibar, I can call it my next home. Because there are so many beautiful musicians that I learned to know, like Ashimba, Adel Dabo. These are people that they recognize you as you are through playing your instrument, and it's very heartful.
Pia tumepata nafasi ya kukutana na mpiga drums Yeye mwenyewe anaita drummer, anaitwa Tito, lakini pia atatuambia kupiga drums kwake kukoje, kunamsaidia vipi maishani na vitu kama hivyo. Tito, wewe unafanya drums au unapiga drums kama profession yako, maisha yako na drums yakoje? Familia yako inachukuliaje na marafiki na vitu kama hivyo?
Kwa marafiki ni inakuwa na munkari zaidi ukiwa on stage, wanakuwa wanafurahia, wow, unapiga drums vizuri. Ukiwa kwenye normal life wanachukulia poa tu, wanakuona tu kama mtu wa kawaida. Kwa familia ilikuwa ngumu mwanzoni kwa wazazi kunielewa, kwa sababu hiyo time nilikuwa natakiwa niende chuo, nilikuwa niko chuo by the way. Nilipokuwa nasoma diploma in procurement and supply, nikapata nafasi ya kwenda kusoma music. Wazazi hawakunielewa, kwa hiyo hata sikutaka kuwaambia, nilijua hawatanielewa, lakini nilipopata hiyo nafasi nikaenda nikaitumia, nikaenda Uganda for a month. Nilivyoenda huko nikawa nafundishwa kusoma notation na vitu kama hivyo. Kwa hiyo from there onwards nilivyorudi, ikawa ni kuna ugumu kidogo wa wao kunielewa, lakini at the end of the day ghafla nikapata kazi ya kufundisha. Nilipoanza kufundisha nikawa naweza kulipa kodi yangu ya nyumba mwenyewe, naishi mwenyewe. Sasa hapo ndo mzee alianza kunielewa. Kwa hiyo ilichukua sacrifice fulani hivi ya kujifanya mwehu, lakini at the end of the day sasa hivi wanaelewa, yani kwamba okay, mwanangu ni mwanamuziki na anapenda anachokifanya, na with that imenisaidia ku achieve vitu vingi. Kwa hiyo hata nakuwa sio dependent tena kwa wazazi na vitu kama hivyo. Nikiwa mdogo, kwa sababu nimetokea kanisani, nilikuwa napenda, I used to love making music. Then nikaenda kwenye keyboard nikaambia, no, you need to know this is C D E sijui A up to G. Sasa unajua uelewe sijui zinaendaje na vitu kama hivyo. Nikaenda nikasema okay, let me try bass. Bass guitar pia nikaambia hivyo hivyo, huku nako ni vile vile, guitar ni hivyo hivyo. Sasa nilipoenda kwenye drums, kwa naenda tu najaribu, it worked. Nikapiga beat. Then people were like, oh my God. Tulijua ni drummer wa kanisani anapiga, kumbe ni mimi nikiwa mdogo. Kwa hiyo from there onwards nikaanza kupiga church, huyo drummer akiwa hayupo, hivyo hivyo taratibu watu wakawa wana enjoy na hivyo nikaanza na mimi kuipenda zaidi.